Sasa mume wangu, tunakulaje peke yetu wakati unajua Yesu hajafika? Mama. Hey, we, hey.
Kelele nini? Mbona uko sahihi kabisa huko? Sasa saa ngapi? Huyo Yesu ni nani kwenye nyumba?
Ah ah, kupika nimepika mimi, kutafuta katafuta mwanangu. Mama ana Kelele nakwambia.
Sawa. Mimi naenda kulala. Huyo anaitwa mia zake akifika hapa, mtaniambia nije kula.
Takuita. Kila siku nakwambiaga mama, lakini unakuwa hivyo.
Esther mama. Mwanangu, tunajua mjini mshazoea kuna ma breakfast sijui hayo si manini hayo. Sasa hapa bado sijaandaa chai. Kula vimaembe hivyo mwanangu umeokotea huko.
Ah, dada. Chuma hicho.
Chuma nishafika hivyo. Vipi hapo?
Mume wangu matunda karibu.
Ah, asante mtu wangu. Ndio breakfast.
Eh, breakfast wazungu wenyewe wanaita.
Kabisa. Kuwepo sema ndio hivyo tena. Si unajua usiku mpaka mimi kishauri akili tena shaka nyingine.
Jamani, acha mimi niwaache niwaandalie andalie chai.
Wangu makasharudi. Nakufuata asubuhi. Nishakucha tena au bwana. Wewe unajua kuchezea hiyo?
Najua.
Umefundishwa na nani?
Na dada.
Na ufundisha ile wakati kaja jana usiku ulikuwepo?
Nikuwepo.
Wapi?
Hapa lakini baba.
Hapa salama tu, nimekuja hapa kidogo.
Ndio kidogo najua tutaishi kibosi bosi.
Sio kama maandazi kwanza. Wewe mama Esther. Ngoja kwanza. Jana jua kurudi mwanangu hapo. Maandazi ya kuelewa vizuri wewe.
Mume wangu unaniita?
Sasa jana unajua mimi nasikia maongeo mpira kwanza ni vipi? Sasa mimi kidogo sababu ya asubuhi kila mtu akafanya mambo yake. Akakata maandazi sasa mimi naangalia pesa yako.
Tukaangalia uwepesi wako nakuitia nini?
Sasa wewe pesa wakati hapo kuna milungula bana, ndio kauli zangu jana mimi sijakuelewa vizuri.
Sikiza nikwambie mume wangu. Wanawake wakiongea, mwanaume kaa pembeni.
Nani mwanangu mwenyewe nani? Si baba.
Esther twende.
Ah, mimi bwana mambo kama haya bwana mimi sikubali bwana.
Ah, dada.
Mimi asubuhi nashiriki.
Ama twende gamu.
Ah, hiyo mandazi ndio tuangalie.
Selina. Selina.
Oh, kaka.
Njoo. Njoo, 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 njoo.
Nini tena na wewe umeshaanza, nimechoka.
Mama yupo ndani.
Yupo ndio.
Shika, shika, shika.
Nini? Nini?
Shika Selina.
Ah, sitaki bwana, mimi nimechoka. Lakini mbona unaonea huruma kila siku wewe?
Selina, niwekee ndani.
Wewe unataka kwenda wapi? Unataka kwenda wapi wewe? Eh?
Huku ndani singine na majanga kule, niwekee ndani nakuja.
Ah, lete. Sasa nakwambiaje? Leo sikuwekei chakula. Nenda kwa kazurura. Hapo japo siku kama unataka chakula sikuwekei.
Mahangaiko yangu mimi Selina sio kwa ajili yangu, kwa ajili yako wewe, kwa ajili ya mama, kwa ajili ya baba. Selina, mimi sihangaiki kwa ajili yangu au mimi sina faa, sina haki, sina nini kukuambia.
Utajijua mwenyewe. Mimi hayo hayanihusu. Nimesema leo chakula hauli. Nenda kazurure uone kama utakuta chakula hapo. Chote kinachofanya.
Sirudi chakula nachukua kule. Tunafanya mambo yetu hapa.
Yaani mimi niko naongea alafu nyinyi mnaongea, mnafanya mambo mengine. Yaani naongea vitu vya msingi, alafu mabwana mtaki kunisikiliza.
Mbwa wewe.
Mimi
Sasa unasema nini wewe? Ongea tukusikilize mbwa. Yaani unaongea vitu havina maana kabisa mbwa wewe.
naongea masuala ya msingi. Kijijini kule hamna vitu sasa hivi, vitu vimekauka. Yaani sisi tulikuwa tunanunua unga buku, sasa hivi unga tunanunua 3,000.
Ila kama mbwa unaongea kitu cha mantiki lakini wewe unajua wewe.
Uelewi nini wewe?
Esther. Vipi?
Hiyo mtogozo sio unaleta shida.
Shida yako sio maneno.
Kifua kipo Esther. Au umenisahau?
Ah, kifua unacho kizuri bwana.
Niko vizuri mama, niko vizuri.
Kilikuwa
Huwezi kuamini, niko vizuri Esther.
Siko tu tunaokota hizi. Sisi tunaokota. Hatutupi.
Eh, unashangaa changamka mjini hapa.
Hata tuko vizuri.
Sasa niambie, baada ya kukataa.
Naweza, Esther naweza. Haki ya Mungu naweza.
Sikia nikwambie kitu. Tutaongea.
Mimi nateseka Esther, naweza.
Lakini hicho ni
Salama. Ndio nilikuwa nawaambia mimi. Lakini mimi kama toka nyingi anatoka na hivi.
Kelele chochote hata kama hiyo mahali.
Wewe bwana mdogo, Kaka shida nini? Mbona kama hatukuelewi?
Nyanya mauli umechelewa nini? Sema.